Nashukuru, niendelee kuwakaribisha wanaotazama video hii ya ujasiriamali. Ni video ya kijasiriamali kuhakikisha watu ambao watapata neema ya kufuatilia video hii wanabadilisha maisha yao, wanabadilisha familia zao, wanabadilisha nchi yao, wanabadilisha kila kitu katika maisha yao. Ndio kusudi langu, na inawezekana. Kwa sababu umenifuatilia, inawezekana. Nataka nikwambie siri moja kwamba unaowaona watu ni washindi, sio kwamba ushindi unakuja bahati. Mshindi yeyote hapati ushindi kwa bahati. Ushindi ni jambo ambalo ninaenda kulizungumza, ni namna gani uweze kupata ushindi, uwe mshindi. Napozungumza ushindi, sisizungumzie huu ushindi wa darasani, nasizungumzie huu ushindi, mimi nazungumzia kijasiriamali, ushindi wa kuwa na pesa, ushindi wa kuwa tajiri. Kisha kuwa pesa umeshinda. Ndio maana wakati mwingine mtu atakwambia kwa kuna njia nyingi ambazo nataka nizungumze zitakazokufanya uwe mshindi. Cha kwanza, hakikisha unafanya hata kile ambacho huwezi kukifanya. Jaribu kufanya kile ambacho kinakutisha. Kuna watu hapa nazungumza wanafanya yale yale waliozoea. Yaani mtu yuko hapa alishazoea kufanya vile vile vya kawaida. Alishazoea kulima na ishi ni kulima tu. Alishazoea vitu mbalimbali. Yaani anafanya vitu kwa mazoea. Hawezi kuthubutu kufanya vitu vya tofauti. Anza kuthubutu kufanya vitu vya tofauti. Kuna vitu ambavyo unahisi unaweza ukafanya, thubutu. Najua utakapoanza watakutisha. Kuna dunia nzima imekaa kukushangaa kwa nini unafanya hivyo vitu. Kwa jambo la kwanza, hakikisha unathubutu kufanya vitu vikubwa. Jaribu vitu ambavyo wakati mwingine vinakushinda. Lakini jambo lingine la pili, ili uweze kuibuka mshindi, hakikisha unatumia muda wako kujiimarisha. Watu wengi hatuko tayari kujiimarisha. Unataka ulale, unataka ufanye unavyotaka, hauko tayari kujiimarisha. Jiimarishe. Najua kuna gharama. Kujiimarisha kuna gharama. Utabidi utoe nafasi yako ili uimarike. Kuna kitu ambacho, kuna biashara yako, ili uimarike lazima utoe nafasi yako. Nafasi ya kujiimarisha. Kuna hata wana mazoezi, mpaka uweze kupata misuli lazima ujiimarishe. Kwa hiyo tafuta muda wa kujiimarisha. Jambo lingine, hakikisha unasikiliza watu wanasema nini, alafu wewe unakuwa na neno la kufuatilia. Najua watasema mengi, lakini wasikilize watu. Ukishawasikiliza, chagua unataka uende na nini. Najua huwezi kuwa bora sana, huwezi ukaweza hiki ukaweza hiki, lakini kuna vitu ambavyo unaviweza. Sikiliza watu wanasema nini. Lakini pia unapowasikiliza wale watu, angalia ni yupi unayeweza kumsikiliza. Ukiwa na uwezo wa kusikiliza na ukachagua nini ufanye, utafika mbali. Lakini jambo lingine, ili uweze kuibuka kuwa mshindi, nazungumza kwa habari ya ushindi. Jambo lingine, hakikisha wewe mwenyewe unapanga mipango yako binafsi ambayo haitaathiri watu na jamii iliyokuzunguka. Watu wengi wanapanga mipango alafu inakuja kuathiri. Kadiri unapopanga mipango inayoenda kuathiri wengine, unaathirika na wewe. Panga mipango yako ambayo haitakuwa na athari yoyote. Mipango yako yote, unafanya kazi basi usiathiri watu. Una shughuli zako basi umeajiriwa. Unapokuwa unafanya kazi basi tengeneza uwezo usije ukaweza kuathiri watu. Kuna mtu anaweka mpango eti siku leo tu anawaambia mimi, hiyo roho itakufuata. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, weka mipango yako ambayo haitaathiri jamii, ila mipango yako iweze kuathiri, iweze kusimama na kuleta matokeo. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa sababu umenifuatilia, na tuko YouTube, ukiandika Katonda Online TV utanipata, lakini tuko Instagram, lakini tuko pia tunapatikana TikTok. Nikukaribishe sana, asante.